Naam bwana, baada ya ligi ya NBC Premier League kutamatika hii leo na Dar es Salaam Young Africans kukabidhiwa kikombe chao cha NBC Premier League msimu huu. Sasa kumekuwa na vita ya ufungaji bora, na ufungaji bora katika ligi kuu ya NBC Premier League ni kwamba Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza wote wamefungana wakiwa na bao 17 kwa kila mchezaji mmoja. Sasa kumekuwa na maswali, nani atakuwa mfungaji bora, na wengi wanadhani ni kwamba aliyekuwa na assist nyingi ndio atakuwa mfungaji bora kutokana na contribution yake ya magoli. Sasa msimu uliopita afisa habari wa bodi ya ligi ambaye anajulikana kwa jina la Karim Boimanda, yeye alisema hivi ni kwamba ikitokea kuna circumstance kama wachezaji wawili wamefungana mabao, wataangalia mchezaji gani ambaye ana magoli machache ya penati ndiye atashinda kiatu hicho bora cha mfungaji bora. Lakini pia kanuni pia za FIFA zinaelekeza hivyo kwamba ikitokea situation kama hiyo, wachezaji wawili wamefungana wote wakiwa na mabao sawa, wataangalia ni mchezaji gani ambaye ana mabao machache ya penati ndiye atakayeshinda kiatu hicho cha ufungaji bora wa ligi husika. Sasa situation kama hiyo imemubua aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram naye amekuja ameposti hizo quotation mbili kwamba FIFA wanasemaje na huyu afisa habari wa bodi ya ligi naye alisemaje. Sasa huku akisindikiza na caption inayosomeka hivi: kama kanuni zetu zipo kimya juu ya hili, automatically tunaenda kudili na kanuni za FIFA au CAF. Hope utata huu mtadili nao kikubwa na kikanuni zaidi, ziwe zenu au za wakubwa wa Switzerland au Kahiro. By the way, mwaka jana msemaji wa bodi ya ligi alitoa ufafanuzi wa kikanuni katika scenario inayofanana na hii. Pitieni humo, otherwise tuambieni kanuni imebadilishwa msimu huu, na kama hazijabadilishwa mpeni haki yake anayestahili, na kama kanuni zilibadilishwa tuambieni kuliko kuacha mijadala yetu huku mitandaoni. Kumbuka, mkishindwa kabisa itwende haki ya kikawaida, faida ya kila mmoja wake juu ya magoli yao kwa timu za ubingwa na nafasi ya pili. Mwisho kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara kutokana na scenario ambayo inaendelea hivi sasa katika mfungaji bora wa NBC Premier League, ikiwa kati mchezaji wao Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele wote wakiwa na mabao sawa 17 17. Sasa kauli hiyo ya Haji Sunday Manara imeibua tena afisa habari wa bodi ya ligi ambaye anajulikana kwa jina la Karim Boimanda. Yeye amesema hivi kwamba kamati ya tuzo ndio itatoa mchanganuo kuhusiana na nani ambaye atachukua kiatu hicho cha ufungaji bora, na kuwa hasa wananchi kuendelea kusubiri, na muda mfupi ujao watatoa nani ambaye anastahili kushinda kiatu hicho cha ufungaji bora wa NBC Premier League msimu huu. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na maoni yako juu ya mfungaji bora na wa NBC Premier League msimu huu, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.